Picha kama kwamba kutumia Kiswahili au kutumia lugha nyingine kunaizuia lugha nyingine isitumike. Bila shaka tukifanya hivyo itakuwa tunajaribu kugawa sasa, lakini tutengeneze nafasi ya kutosha, na bila shaka huu ulimwengu unatosha sana. Ndio maana lugha zikaumbwa nyingi sana. Zilipoumbwa Kenya ilipoumbiwa kwamba iwe na Kikuyu, iwe na Kijaluo, iwe na Kiluya, iwe na kila kitu gani, ni kwa sababu Kenya inatosha kwa wote hao. Kenya ni kubwa kuweza kuwatosha wote hao na wakaishi pamoja na wakaweza kukaa pamoja bila mmoja kumwathiri mwenzake. Ndio maana imeumbwa hivyo ilivyo. Dunia ilipoumbwa na lugha pengine 800,000, 600,000, laki ngapi, ni kwa sababu inatosha kwa lugha zote hizo. Si kwamba lugha moja ina lazima ya kuzitawala nyingine zote. Lakini pia tunapotumia lugha hii moja, tunapokuwa tunakuta watu wana lugha yao wanazungumzia hisia zao kwa lugha hiyo, tusiwalazimishe kwamba atumie lugha nyingine kuzungumzia hisia zao. Mwandishi mmoja wa riwaya Mohamed Suleiman katika Nyota ya Rehema anapiga kijembe cha matumizi ya lugha. Alirudi mume nyumbani, kufika akamwita mkewe, "Darling, njoo nikukisi." Akasema yule mwandishi pale kwamba labda aliamini yule mhusika kwamba mapenzi ukiyataja kwa Kiingereza yanakuwa matamu zaidi. If you call your wife my sweetie, my what, my what, then it is becoming so sweet, she's becoming so sweeter than if you call him mpenzi wangu, I mean, call her mpenzi wangu ovyo vipi. Ni kwa sababu kichwani mwako unadhani kwamba lugha ya kuelezea mapenzi ni lugha ya Kiingereza. Kwani hivi kabla Waingereza hawajakuja tulikuwa hatupendani sisi? Tulikuwa hatuwapendi wake zetu, hatuwapendi marafiki zetu? Kwa nini iwe lugha kumwelezea mpenzi wako, ya kuelezea hisia zako za ndani, ziwe lugha za Kiingereza? Kwa nini iwe rangi nyekundu ndio rangi ya kuelezea mapenzi? Kwani huko nyuma sisi hatukuwa na ishara za mapenzi zisizokuwa rangi nyekundu na kadhalika? Hapa ndipo penye ugomvi ambao sisi wengine tunaonekana kuwa ni wanazi wa lugha, ndipo ulipo ugomvi wetu.